16 up to 19. Njoo. Kama wewe ni kijana wa kiume, njoo. Fanya haraka. Simuje. Na kweli wako hapo wameketi. Njooni hapa. Njooni hapa. Hata kama uko na tochi sasa njoo. Simama, simama tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vijana wanapenda kuogopa ogopa. Kwa nini mnaogopa? Ehe, lete kiti. Lete kiti. Weka hapa. Very good. Hebu mwingine aweke kiti hapo, weka chako hapo, kalia hapo baba. Hapo tu. Weka hapo. Chukua kingine, chukua kingine, chukua kingine, weka hapa. Na ukalie. Ukiweka kiti kalia. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaona? Are they smart?
Yes.
Haya, sasa nataka wasichana watatu. Nataka wasichana watatu. Volunteer. Kama wewe ni msichana, usimame. Hapa tuko na wazee na wamama na vijana wa kiume. Na wengine naona kama wasichana ni akina nani, no paradise. Very good madam. Karibu mwingine. Njoo. Njoo, simama hapo. Simama hapo. Mwingine apite hapa, mwingine apite hapa, watatu tu. Very good. May God bless you for your courage. Asimama hapo. Hapo hapo, usipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika utamaduni wa Waebrania. Katika utamaduni wa Waebrania. Na unaona hii maji? Hii ni kisima. This is a well. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisima. Na ikiwa kisima kikiwa hapo kilipo, katika utamaduni wa Waebrania walikuwa na utamaduni ya kwamba mwanamume yeyote anapofikia wakati wa kuoa, wakati wa kufanya nini? Wa kuoa. Maana walikuwa wanastahili kukutana na wasichana. Wasichana wote, binti ambao wamefikia kiwango cha kuolewa, wamama wanachota maji asubuhi na jioni maji inachotwa na binti zao. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi ndivyo huku ndivyo mnafanya? Eh? Kwa hiyo mabinti wote walikuwa wanachota maji masaa ya jioni, lakini masaa ya asubuhi ni akina nani wanaenda kisimani? Ni wamama. Tuko pamoja? Na ilikuwa utamaduni wao katika Waibrania ama Kiibrania ya kwamba wakati kijana amefikia umri wa kuoa na anataka kuoa, yeye ataenda asubiri karibu na kisima. Wewe unaona kisima? Unakiona? Haya, wewe unaona kisima? Wewe unaona kisima maji kipo? Very good. Hiki ndicho kisima cha maji. Maji watakao waenda kuchota. Wakati wa jioni, maana tayari wamepewa nafasi na wazazi wao. Haleluya. Ndio wasichana hawa walikuwa wanachukua vibuyu vyao, nyungu zao, na wanaenda mtoni kufanya nini? Kuchota maji. Na wakati huo huo vijana nao, kwa sababu wamefikia umri wa kuoa, wanaenda wanategea kule kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msichana anapokuja, halo, msichana anapofanya nini? Anapokuja kutoka kule atakakotoka, akiwa anakuja majini, anapokuja majini, msichana, kijana anayetegea pale kwa maji aone huyo msichana ni mzuri, ninampenda. Kitambo msichana afike kwa maji, kuinama kuchota, kijana ameomba maji. Haleluya, watu wa Mungu. Kijana amefanya nini? Ameomba maji. Na kama huyu msichana kwa kweli amependezwa na huyo kijana, anachota maji na anamnywesha. Halo? Amefanya nini? Anamnywesha.
Ina ishara ya kwamba huyu msichana amekubali uhusiano wa huyu kijana. Saa 2 jioni, hana shughuli na yeye, anaenda anachota maji, anafanya nini? Saa 2 jioni kijana anashika njia, anaenda mpaka kwa msichana, kwa sababu kuna msichana aliyenywesha na kuna msichana aliyemnywesha maji alipomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika utamaduni wa nani? Wa Waibrania. Ndio maana utaona katika Biblia inatuambia mtu anayeitwa anaitwa nani? Mtu anayeitwa mtumwa wa nani? Wa Ibrahimu alipata Rebeka wapi? Halo? Alipata Rebeka wapi? Alipata kisimani. Mtu anayeitwa Musa alimpata Zipora wapi? Kisimani. Lakini mnaweza sema na kweli alimpata kisimani, lakini ilikuwa mchana, si mchana. Halo? Alikuja akanyweshwa, akanywesha na wakaenda nyumbani. Msichana akamjia jioni. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma hadithi ya Yakobo katika kitabu cha Mwanzo 29 utakuta hadithi pale. Wote wanakutana wapi? Sasa niulize, ninataka kuuliza hao vijana, maana hao ndio wamekuja kisimani kutegea waweze kupata wachumba. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yes. Wewe unapenda nani? Unasema nini kana kwamba hukupendwa ama kupendana? Yaani hamjawahi kupendwa? Halo? Ninyi mnacheka, hamjawahi kupendwa. Alafu mnacheka nini? Ulipoambiwa na kupenda aki ni wewe tu ulicheka? Ah, msicheke na nini? We, ni huyu, ni huyu ama ni huyu? Sema, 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 sema. Wewe unapenda gani? Ah, very good. Wewe unasema unapenda gani? Sawa. Hebu sikia. Ah, thank you. Hebu sikia. Hawa wote wataenda kuchota maji. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wote wataenda kisimani. Wote wataenda kisimani. Halo? Na yule ambaye kijana huyu anayesikia huyo ndiye ninayependa, atakapomuona akiwa anakaribia kisima, naye anafanya nini? Anasimama. Na hana maneno mengi, anamwambia ninaomba nipe maji nifanye nini? Hiyo tu. Si ni sawa? Na anapewa maji. Binti huyu atachukua maji afanye nini? Amunyweshe. Tuko pamoja? Alafu amalize, arudishe, afanye nini? Aende. Na mwingine aje naye afanye namna gani? Afanye namna hiyo. Sasa mimi ninaketi, ninasubiri hawa waende wakachote maji. Nani anataka kuchota maji akiwa wa kwanza? Ni wewe. Haya, karibu, chukua mitungi, nenda kisimani. Haya. Very good. Very good. Chukua mitungi, nenda kisimani. Na mimi niko hapa tu. Kwa kisima kiko hapa. I'm expecting kila mtu apite hii njia mpaka kisimani. Maana kuna kitu kako pale kama hamjui. Inasema basi karibu.
Naomba unipe maji ya kunywa.
Hata sikuinue, just mfanyie hivyo nilikuwa nafanya. Hivyo.
Anastahili kuja hapa ainame mpaka umnyweshe hivi. Anastahili kuja hapa umnyweshe au kisimani. Anaomba maji yakiwa mbali. Eh? Unajua ninyi mmezoea kucheka. I'm so much thankful kwa sababu kuna watu wako nje na nilikuwa nimewaambia sitatumia mic. Sasa wacha wao wanasikia bila kufanya nini? Maana niliwaambia ndani kuna vituko, hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much dada. Nice time. Mwingine anayekuja kisimani? We, unampenda usimpende? Huyu kijana bado hajafikisha, si ndio? Oh, wewe hujafikisha. Haya, karibu. Karibu. Yule mwingine aje majini. Ili yule naye aje tuone kama anapendwa ama hapendwi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu sikia, kaeni sasa. Hebu sikia, kaeni, kaeni, kaeni. Thank you so much. Unajua wakati Yesu anaposema nipe maji ninywe, kwa huyu mwanamke Msamaria, anamwambia ya kwamba I need a permanent relationship with you. Bwana Yesu asifiwe.